Mafundisho ya neno la Mungu ukiwa na mtumishi wa Mungu Bishop Mathew Kioko. Karibu upokee neno la Mungu ambao ni ufunguo wa maisha ambao Mungu aliweza kutubariki hapa katika ulimwengu wa dunia. Jina la mkombozi wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu apewe sifa.
Nasemaje?
Nisome.
Soma.
Isaya 28:22. Basi sasa msiwe watu wenye kudharau, vifungo vyenu msije vikakazwa.
Amen.
Maana
Maana
nimesikia kwa Bwana, Bwana wa majeshi, habari ya hukumu itakayotimizwa, nayo imekusudiwa itakayoipata dunia yote pia.
Rudia tena, anza hapo mwanzo. Msiwe watu.
Basi sasa msiwe watu wenye kudharau, vifungo vyenu msije vikakazwa, maana
Achia hapo. Achia hapo. Maandiko inatuambia tusiwe watu wenye kudharau,
Dharau.
maana vifungo vyetu visije vikafanya nini?
Vikakazwa.
Vikakazwa. Kwa hivyo tukiwa watu wa kudharau, kufunguliwa kwetu itakuwa ngumu. Kufunguliwa kwetu ndio tukule mema ya nchi itakuwa ngumu. Kuoneshwa njia, maana kufunguliwa ni kuoneshwa njia, vile ndoano inatengenezwa, vile neti inatengenezwa na vile samaki wanashikwa. So ukiwa mtu wa kudharau, hautaonyeshwa njia ya kushika samaki, hautaonyeshwa njia ya kutengeneza neti, hautaonyeshwa njia ya kutengeneza ndoano, kwa sababu wewe ni mtu wa kudharau. Kwa hivyo unapata watu wengine kama Wakristo wanasema, tangu nianze kuomba sijawahi faulu, sijawahi fanikiwa, hii kitu nimeombea miaka mingi sijawahi faulu. Ni kwa sababu gani? Ni mtu wa kudharau, ni mtu wa kupuuza, ni mtu wa kuchukua vitu serious hivi simple, si serious, anazichukua simple, ni jambo la kawaida. Hiyo ni jambo la kawaida, yaani kuchukua vitu kiurahisi. Unapata yule mtu kufanikiwa kwake ama kufaulu kwake si rahisi. Maana kuna mtu anasema ametafuta kazi mwezi wa kwanza, wa pili, anachukua ni jambo la kawaida, ama anaingia katika jambo hiki anafanya fanya hivi, anachukua jambo la kawaida. So unapata vitu zingine kama hizo zinalete vifungo tulemee. Amen.
Amen.
So kufanikiwa kwa mtu ni lazima uwe mtu wa kutii na mtu wa kunyenyekea, usiwe mtu wa madharau. Tukiangalia Elisha na Eliya, ni nani alitangulia mbinguni? Ni Elisha ama ni Eliya?
Aliye?
Elisha na Eliya, ni nani alitangulia?
Elia.
Eliya ndiye alitangulia,
Elia. Elia.
lakini Elisha si aliachiwa kitu?
Oh.
Kama Elisha angedharau Eliya, hangeachiwa kitu.
Kweli.
Kweli.
Kama Elisha angedharau Eliya, hangefika mahali alifika.
Basi kwa hivyo watoto wangu, ukitaka kufanikiwa, jaribuni muwe watu wa kutii na watu wa kunyenyekea na watu wa kuheshimu watu wenye uwezo, watu wenye mamlaka, na uwe na moyo safi kwa kila mtu. Usiwe na kiburi, usione umefika, usione wewe ndiye kila kitu. Mwanadamu hajakamilika. Mwanadamu hukamilika akishakufa, lakini ukiwa hai bado hujakamilika. You need people. People, they need you. We need each one another in otherwise. Unaweza kuwa uko na uwezo wa pesa, lakini kuna mahali hauwezi fika. Mtu ambaye hana pesa akakufikisha. Kuna mahali magari inapita inafika, sasa inabidi hapo pengine ubebwe na nduthi, na kuna mahali inafika nduthi unaiacha inabebwa na baiskeli, na kuna mahali inafika sasa inabidi ubebwe na mikono. So we need each one another and we supposed to obey each one another if we want to succeed in our lives. Kama tunataka kufaulu katika maisha yetu, tutii na tuheshimu kila mmoja. Yeah. Ni hayo, Mungu awabariki. Any question?
Kuna maandiko ya kusikiliza na kutokubali watu.
Kuto?
Nimepata kutokubali watu. Nimepata hizo zingine, sijapata hii ya kusikiliza, kubali watu.
Hiyo kusikiliza nimefanya.